Mimi naitwa Shaibu Utenga, ni afisa wa uhifadhi, na hapa tuko kwenye kambi ya utalii ya asilia iliyoko kisiwa cha Rubondo. Mimi kazi yangu kubwa ni muhifadhi, lakini pia nina mradi wa kuzoesha sokwe kwa ajili ya utalii pamoja na utafiti. Tusema kwamba kuwazoesha sokwe, labda nianze kwa kusema kwamba hao wanyama ambao tunasema tunafanana nao, kwa sababu wanyama sokwe tunafanana nao 98%. Na kwa asili wanyama wana tabia ya kuogopa binadamu. Sasa tunachokifanya hawa sokwe tunawabadilisha tabia ili wawe rafiki ya binadamu. Tunachokifanya ni kutaka kuwaondolea ile wasiwasi, kuwaonyesha kwamba sisi si adui, sisi ni rafiki zao. Sasa tunachokifanya ni ile kwamba tunaondoka asubuhi, tunaenda kwenye yale maeneo ambao wanapendelea kuishi. Sasa ile asubuhi wanapoamka wana tabia ya kusalimiana, kwa maana kwamba unakuta sisi tunaita kupiga kelele. Wanapopiga zile kelele tunajua maeneo walioko, tunakwenda kule. Tunapokwenda kule ndio tunaanza kukaa nao. Sasa kuna taratibu tunazozifanya, kwa sababu unaweza ukaenda kule baadaye kwenda kama rafiki unaenda kuwa kama ni adui. Kwa hiyo unaenda kwa taratibu, na unapokaribia then inabidi sasa ujionyeshe, yani lazima wakuone. Mwanzoni unakuta wanaogopa sana, kwa sababu sokwe ana uwezo wa kuhisi kama kuna kitu kinakuja ndani ya mita 100. Kwa hiyo anaweza akae mwenyewe akasema labda akusubiri au aweze kuondoka. Na kwa hiyo atakuwa amesha kuona. Kwa hiyo kadri siku zinapokwenda yule mnyama unakuta na huyu sokwe anazidi ile wasiwasi inazidi kupungua. Na njia tunayoitumia tunawazoesha hawa sokwe, kwa kitaalamu tunaita neutral visit. Hatuwapi tena chakula. Tunachokifanya tunawatembelea tu. Zamani walikuwa wanapewa chakula kama wale wagombe walizoeshwa kwa kupewa chakula. Lakini pia ikaonekana kwamba kuwapa chakula inakuwa ni hatari kubwa, kwa sababu magonjwa yao yanafanana na sisi. Kwa hiyo zamani ulikuwa ukienda kule vijijini unachukua miwa, unachukua ndizi mbivu, ina maana kwamba tayari pia bakteria na wale viruses nao unawachukua kwenye vile vyakula. Kwa hiyo wanyama wengi wakawa wanakufa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2000 ndio ikawa imekubalika kidunia kwamba wanyama wote ambao wako kwenye maeneo yaliyohifadhiwa ambao ni huria, yaani kwa hizo wanaita free ranging areas, basi waweze kubadilishwa tabia kwa kutembelewa tu, ambayo tunaita neutral visit, ambayo ni njia ambayo ni ngumu sana kwa sababu unabidi watafute, lakini kama unawapa chakula ina maana kwamba unakaa sehemu wakishazoea wanakuja kila asubuhi, lakini hawa inabidi tuwatafute kulingana na mzunguko wao wa kila siku. Changamoto sio kubwa sana tunayopambana nayo ni kwa sababu ni ukubwa wa eneo. Unajua kisiwa kina zaidi ya kilomita za mraba 200 na tuna community moja, na wanyama kama tulivyosema kwamba ili eneo lote ni la kwao. Wanaweza wakaamua leo waende kaskazini, waende kusini, waende mashariki, waende kaskazini, waende wapi. Kwa hiyo kazi inayofanyika ni kwamba inabidi uwafuatilie, na tunawapata kwa kupitia kutoa milio yao. Sasa kuna wakati mwingine tunaweza tukawapoteza hata wiki moja hawaonekani. Sio kwamba wametoroka, lakini wako kwenye maeneo wametulia. Mfano wanapokutana saa nyingine wanapokutana na kuna kitu fulani tunaita termite fishing. Kuna wakati fulani wanakutana na mchwa. Sasa ni chakula chao ambacho ni kitamu sana, hawapigi kelele. Saa nyingine unakuta tu wanavua wale mchwa, basi wanakula tu kimya kimya. Kwa hiyo na kwa kuwa ni msitu na msitu umejaa, unaweza ukakuta wakati mwingine wanawapita karibu bila kuwaona. Lakini tunapokutana nao then tunakaa nao zaidi hata tunakwenda nao hata masaa 4 mpaka 5 kwa siku. Tabia walizonazo, wana upendo, wanafahamiana. Hata mmoja akiugua wengine wanamwangalia, na kuna wakati wanakaa tunaita kusocialize. Zamani nakumbuka sisi tulikuwa tuna wadudu kama chawa kichwani, unamwambia mwenzako anakutoa. Ukiwa wamekaa wamepumzika wameshiba, unakuta wanatoleana wadudu kwenye mwili. Yani anabeba mtoto, ananyonyesha mtoto, anapakata mtoto. Wana upendo kama binadamu, anabeba mtoto wake vizuri, analala naye kwenye kitanda. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana wanafanana na sisi binadamu.